Na kupigia macho masuala ya kukabiliana na ufisadi, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imeanzisha shughuli ya kutathmini uwezekano wa kuwepo kwa visa vya ufisadi katika serikali za kaunti za Isiolo. Akiongea kwenye makao makuu ya kaunti wakati wa uzinduzi wa shughuli, naibu mkurugenzi wa tume ya EACC anayesimamia eneo la Mlima Kenya Charles Rasungu amesema kwamba maafisa wa EACC watawahoji maafisa wa kaunti hiyo kubainisha jinsi wanavyotekeleza majukumu yao mbalimbali. Tume hiyo, mtazamaji, tayari imetekeleza shughuli sawa na hivyo basi katika kaunti nyinginezo 22 tangu kuanzishwa kwa mfumo wa ugatuzi wa mwaka 2013, huku kaunti ya Isiolo ikiwa ya 10 ya 23. Gavana wa kaunti ya Isiolo Mohamed Kuti alisifu hatua hiyo, akiongeza na kusema kwamba wafanyikazi wa serikali yake watashirikiana kutoa usaidizi wowote ufaao kwa tume ya EACC ili kufanikisha shughuli hiyo.
Commission ama tume imefanya kazi, it has been partnering with county governments. Tunafanya kazi pamoja na county governments ili tuone tuweke mikakati ya kuangalia mbele ndio to prevent issues za corruption na mambo ya unethical conduct.